Mheshimiwa Mbunge, naomba kujibu maswali matatu ya mzee kama ifuatavyo. Nikianza na hili la daraja, kwa nini daraja halikamiliki? Kwanza napenda kuomba radhi kwa kadhia ambayo wananchi wanaipata kwa muda huu wa utekelezaji wa mradi huu, lakini kwa commitment ambayo tumeiweka sisi TARURA pamoja na mkandarasi huu mwezi uliopita ni kwamba ifikapo mwezi wa 10 daraja liwe limekamilika na wananchi wao wanalitumia, wananufaika na daraja hilo.
Una uhakika?
Hiyo ni commitment ambayo tumeiweka sisi TARURA na mkandarasi.
Sisi hatujui commitment. Una uhakika kwamba daraja litakamilika mwezi wa 10?
Ndio Mheshimiwa Mbunge, litakuwa limekamilika kutokana na hatua ambayo ndio Mheshimiwa Mbunge.
Litakuwa limeshaanza kupitika. Hapo lilipo limetumia muda gani?
Limetumia kama miezi 9.
Miezi 9. Sasa hilo shimo lililotengenezwa hapo litakamilika ndani ya miezi 2.
Litakamilika kulingana na mkandarasi alikuwa na program nyingi nyingi, yani kazi yake ilikuwa imegawanyika katika section mbalimbali. Kwa hiyo mpaka sasa hatua tuliofika pale tunaamini itakuwa imeshakamilika kwa sababu iliyofika ni curing.
Sisi tunachotaka kufanya, injinia nisikilize.
Ndio.
Tunachotaka kufanya ni kuambia wananchi ukweli. Sisi tunachotaka ni kuambia ukweli. Tukiwaambia mwezi wa 10, maana yake mwezi wa 10 kweli tuone daraja limefanyaje? Limekamilika. Sasa kama tunasema mwezi wa 10 halafu inafika mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza daraja bado, maana yake tutakuwa tumewadanganya wananchi. Na mimi sipendi kudanganya. Sasa nakupa fursa nyingine ya kurekebisha kama ulikuwa umejikwaa, daraja litakamilika lini?
Mheshimiwa Mkuu, Mheshimiwa Mbunge, nilichokisema na ndicho nilichokimaanisha. Kufika mwezi wa 10 wananchi watakuwa wameshaanza kunufaika na daraja hili kutokana na kwamba limeshamiminwa. Kinacho nani hapo ni curing, kwa maana daraja lenyewe lile zege ligain strength ili liweze kupitika na kufill ile sehemu iliyobaki kufill ili iweze kupitika. Ni hilo tu.
Kwa mwezi wa 10. Engineer Katakweba, tusaidie, mbona umefika? Tunataka kujua mwananchi wetu hapa mzee nanilii, Mzee Busumba anauliza daraja hili linakamilika lini pamoja na barabara hii ya lami? Maana amesema barabara hakuna lami, lakini pia hakuna taa, lakini kila siku anaachwa kwenye mataa, lakini barabara haina nini? Haina taa, lakini anaachwa kwenye mataa. Sasa tunataka kujua kusudi iwe barabara iwe na lami na aachwe kwenye taa wakati taa zikiwepo.
Asante Mheshimiwa Mbunge na Naibu Waziri. Kwa majina naitwa Hussein Katakweba, ni meneja wa TARURA wilaya ya Bariadi. Mheshimiwa Mbunge, ni kama ambavyo amesema mhandisi hapa, daraja letu kwa sasa limesha miminwa zege, limekamilika daraja. Sasa kinachofanyika ni kuhakikisha tunaboresha
Kuna wengine wanataka kusikia kote.
kwa sasa kinachofanyika ni kuhakikisha tunaanza kuboresha yale maingilio ya daraja, na kwa hatua zilizopo sasa hivi mkandarasi ameanza kuweka mawe pale ambayo yatasaidia kuanza kuweka zile layer kutokea chini kufika kwenye daraja. Kwa hiyo kama alivyosema mhandisi hapa mwenzangu ni kwamba tunatarajia hadi mvua za El Nino zitakavyoanza mwezi wa 10 lile daraja litakuwa linapitika, lakini litakuwa linapitika.
Itakuwa linapitika.
Lakini hatua za kutengeneza lami zitaendelea na mkataba unasema kufikia mwezi wa pili 2027 tutakuwa tumekamilisha lami. Lakini sambamba na hilo,
Sasa tuachane na mkataba. Mkataba tunajua kwamba mwezi wa pili anatakiwa awe amekamilisha lami, si ndio? Lakini uhalisia sasa hivi huu ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8, si ndio? Mpaka mwezi wa pili kuna miezi 6. Je, kiutaalamu, achana na mkataba, kiutaalamu, wewe ni engineer, tunajua, si ndio? Je, mwezi wa pili itakuwa imekamilika lami? Kwa sababu majibu tutakayoyatoa leo hapa ndiyo yasimame katika uhalisia.
Kutokana na mkataba ni mwezi wa pili, lakini kiuhalisia Haitakuwa mwezi wa pili, tunadhani labda kufikia mwezi Disemba kwa mwaka 27 utekelezaji wa lami utakuwa umekamilika.
Umeona? Mimi ndo nitaka tuongee ukweli. Tunaongea ukweli kusudi wananchi wafanyeje? Wajue. Mimi huwa kwa sababu unajua mwananchi ukimwambia ukweli, wananchi wa Bariadi mjini ni waelewa, ni wasomi na ni wasikivu. Isipokuwa tukiweka kitu cha uongo watakuja kutukaba. Lazima tuseme ukweli kwamba inakamilika lini. Bahati nzuri tumeweka kwenye mpango, mpango huo unaanza kutekelezwa, si ndio? Kwa hiyo hatuna hofu kuhusu kukamilika kwa barabara ya nini ya lami, isipokuwa tarehe halisi ndio tunakuwa tunawaambia mwezi wa pili haiwezekani, kwa sababu mimi najua ukitaka barabara hii ikamilike mwezi wa pili, maana mpaka sasa tungekuwa tumeshaichimbua, tungekuwa tumeshaanza kuondoa ile layers, tumeshaanza kujaza backfilling, si ndio? Tungekuwa tumeshaanza kumwagilia maji udongo ufanyeje? Hapo mwezi wa pili tungesema ingekuwa ukweli, lakini sasa mpaka sasa bado hatujaanza kuichimbua, si ndio? Mwezi wa pili haiwezekani. Na ndio maana mimi nataka tuwe tunasema ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na ukweli unakuacha huru, si ndio? Mkataba, achana na mkataba, mkataba unajulikana, ukiisha mta extend, si ndio? Lakini ukweli, mzee wangu mzee Joseph, mimi nilitaka niwasikie kwanza wataalamu, halafu sasa ndio tukupe uhalisia kuhusu daraja alivyosema, kwa sababu hapo watajaza mawe, halafu baadaye watajaza udongo, halafu baadaye wataruhusu lianze kufanyaje, lianze kupitika. Wakati huo sasa wanaanza kuandaa mazingira ya kuanza kuijenga barabara kwa lami. Huo mchakato sio mchakato wa kumpata mkandarasi, ni mchakato wa kwenda hatua kwa hatua barabara inavyojengwa, kwamba ukiondoa udongo fulani, baada ya muda fulani inaachwa kwanza iweze kujishindilia, halafu tena inakuja inajazwa udongo tena inaachwa tena kwa muda, inajishindilia, inamwagiliwa maji, si ndio? Halafu baadaye tena inaendelea. Kwa zoezi mimi ninavyojua kulingana na utaratibu ambao umewekwa ni mpaka Disemba ndio barabara itakuwa imefanyaje, imekamilika kwa mfumo wa nini, wa lami. Huo ndio ukweli mzee wangu.
Mheshimiwa, mimi ninavyoamini
Ndio.
hata Disemba ndugu, hata Disemba haipo, sababu kama miezi mitatu minne hapa wameshindwa bagobeji nanali Disemba ndo nomo Disemba ya 2028 yembuya nitakukaba wewe. Wewe utapeleka majibu kwa mheshimiwa. Naomba wewe ndio mwakilishi.
Nimekubali, nitayapeleka.
Mimi najua hawa balongo.
Na mimi nataka nihakikishe hapa hapa. Je, mwezi wa 10 itaanza kupitika? Maana mzee hapa atanikaba.
Jibu, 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 tunasikiliza.
Yaani mimi napenda sana wananchi wanaofuatilia maendeleo. Yaani hiki mnachokifanya inaonyesha Bariadi tuna njaa ya maendeleo. Hii ndo safi kabisa. Na mimi naona kabisa kwamba naongoza watu ambao wana msuli wa kusema ukweli mchana kweupe. Asante sana mzee wangu.